Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Innal hamdalillah, hakika sifa zote zilizotimia na kukamilika za kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiyo mwenye kusifiwa kwa sifa za ukamilifu na kutimia na uzuri usiokuwa na ubaya. Nahmaduhu, tunamhimidi yeye Allah, wa nasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye Allah, wa nastaghfiruhu, na tunamtaka msamaha yeye Allah, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na tunamuomba ulinzi Allah tulinde kutokana na shari za nafsi zetu, wa sayyiati a'malina, na kadhalika kutokana na ubaya wa vitendo vyetu. Tunamuomba Allah atukinge na vitendo vibaya. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, mtu ambaye Allah amuongoa kuna mpotezaji wa kumpoteza yeye. Wa man yudlil fala hadiya lahu, na mtu ambaye Allah ampoteza hakuna muongoaji wa kumuongoa yeye. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa ni Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na nashuhudia hakika Muhammadi ni mja wake na ni mjumbe wake, swala za Allah na salam zimfikie. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife isipokuwa mfe hali ya kuwa nyinyi mkiwa Waislamu. Suratu Ali Imrani namba 102. Ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Bwana wenu mlezi ambaye ni Allah, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja, ambaye nani? Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, na Allah ameumba kutokana na nafsi hiyo moja akamuumba mke wake. Wa khalaqa minha zawjaha, na Allah akamuumba mke wake kupitia nafsi hiyo moja. Wabatha, na Allah akaeneza katika ulimwengu, minhuma, kupitia wawili hao, kwa maana hiyo nafsi moja ya Adam na huyo mkewe aliyemuumba kupitia hiyo nafsi moja, akaeneza kupitia wawili hao rijalan kathira wa nisaa, wanamume wengi na wanawake wengi kwa aina tofauti tofauti.
Kupitia wawili hao Allah akawaeneza ulimwenguni watu wengi, wanaume na wanawake, wazungu, Waarabu, Wachina, Wajapani, Waswahili, wafupi, warefu, wanene, wembamba. Katika huu ulimwengu Allah akawaeneza kupitia wawili hao. Wattaqullaha, na mcheni Allah, alladhi, ambaye tasaaluna bihi, mnaombana nyinyi kwa yeye, kama vile mtu anavyosema as'aluka billah, mfano wake naombana kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wal arham, kadhalika ogopeni kukata udugu, yani ogopeni udugu kuukata kwake, msije kuukata udugu wenu. Muogopeni Allah ambaye kwa yeye mnaombana. Wal arham, na muogope nini? Udugu. Udugu muogope nini? Kuukata, msije mkakata udugu, bali uungeni udugu, fanyeni yale mambo ambayo yatapelekea udugu kuunganika. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika yake Allah amekuwa kwenu nyinyi ni mwangalizi au msimamizi wenu. Allah anawasimamia, Allah anawaangalia. Suratun Nisai aya ya kwanza kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah na mseme maneno ya sawasawa, maneno yaliyo sawa, msipindishe pindishe maneno. Yuslih lakum a'malakum, Allah vitendo vyenu, amali zenu atazitengeneza. Kwa sababu ya nini? Ya kuongea maneno ya sawasawa. Kwa sababu gani? Allah atatengeneza vitendo vya waja watakapokuwa watu wanaongea maneno ya sawa. Wayaghfir lakum dhunubakum, si kutengeneza vitendo tu, bali na madhambi yenu atayasamehe. Allah anasema wayaghfir lakum dhunubakum, na atayasamehe madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na mtu yoyote anayemtii Allah na mtume wake, faqad faza, kwa hakika mtu huyo amefaulu, amefuzu. Fauzan adhima, kufaulu kukubwa. Hii ni Suratul Ahzabi kuanzia aya ya 70 hadi kufika aya ya 71. Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema haya. Amma baada ya kuyasema hayo, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah, hakika mazungumzo ya kweli mno, mazungumzo yaliyokuwa ya kweli kabisa ni kitabu cha Allah, ndani yake hakuna uongo. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo uliokuwa bora mno ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na ubaya wa mambo, kwa maana mambo mabaya yenye kuzuliwa, yenye kuzushwa kwenye dini, yanakusudia mambo mabaya yenye kuzushwa kwenye dini ya Allah. Wa kulla muhdathatin bid'atun, na kila chenye kuzushwa ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalalatun, na kila uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin finnar, na kila upotevu ni motoni. Amma ba'du, baada ya haya ndugu zangu, kwenye mikono yetu tuna hii risala shurutu la ilaha illa Allah wa nawaqidul Islam. Kuna shurutu za la ilaha illa Allah na kuna vitenguzi vya Uislamu. Mambo mawili haya. Hii ni risala ya Sheikh Muhammad ibn Saidi Raslan Abu Abdullah hafidhahu Allah Ta'ala. Tulizungumza kuwa baada ya kumaliza ile risala ya Sheikh Abul Khattabi tutaingia katika risala hii. Nimeona kwamba ule mukaddima wangu nitakapouleta basi nitumie huu wa kitabu moja kwa moja na tarjama yake, ili tusirudie mara mbili mbili, kwamba nikaleta mukaddima wangu kisha baadaye tuje katika mukaddima wa kitabu. Lakini kama nilivyozungumza siku za nyuma kuwa kuna watu pia wanatufuatilia, na bila shaka tulieleza hapa kuwa kuna wengine wanahitaji ile tarjama ya neno kwa neno. Kwa kurahisisha, nikaona tuanze mukaddima moja kwa moja na kuleta tarjama moja kwa moja katika huo mukaddima, kisha baada ya hapo tutaendelea na risala yetu. Hii risala inakusudia kuelezea masala ya tauhidi. Haya aliyoyataja hapo, shurutu za la ilaha illa Allah na vitenguzi vya la ilaha illa Allah. Maudhui hizi unazikuta katika ilmu ya nini? Ya tauhid. Na tumekariri maneno kuwa ilmu hii ya tauhidi ni ilmu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuacha kuifundisha hadi Allah alipomchukua. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo muhimili wa Uislamu. Sasa masala yasibaki kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali mpaka sisi tunaojinasibisha na dawa yake, tunaojinasibisha na kumfuata yeye, dawa yetu kwenye vituo vyetu, bali kwenye majumba yetu, tauhidi isikauke kwenye vinywa vyetu, kwa sababu tauhidi ikipotea ni hatari. Uhai wa Uislamu unakuwa uko hatarini. Uislamu ni tauhidi. Kwa hiyo hatuwezi kuuzungumza Uislamu tukaisahau tauhidi. Inatulazimu sisi mara kwa mara, ikiwezekana kubadilisha kutoka kitabu hiki kwenda kitabu kingine, kitabu hiki kwenda kitabu kingine, katika vitabu vya ilmu ya nini? Ilmu ya tauhidi. Kwa hiyo Sheikh Muhammad ibn Said Raslan anasema katika risala yake hii, tukiendelea na kitabu chetu, faqad qala Sheikh al-Islam rahimahullah, kwa hakika amesema Sheikh al-Islam Allah mrehemu. Hapa anavyosema amesema Sheikh al-Islam, Sheikh al-Islam anamkusudia hapa Ibn Taymiyyah rahimahullah. Tutaelewana? Amesemaje? Waqad ulima bilitirari min dini rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika imejulikana au imefahamika kutokana na udharura Kunako dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wattafaqat alayhi al-umma, na umma wa Kiislamu umewafikiana juu yake hilo. Limefahamikwa jambo kutokana na udharura kwenye dini ya Uislamu. Dharura ni jambo la lazima, hakuna namna. Tunaelewa eh? Na umma wa Kiislamu umewafikiana anna asla alislami, umma umewafikiana ya kwamba hakika asili, yani msingi, asili ni msingi, shina, unaweza ukasema pia shina. Anna asla alislami, hakika shina la Uislamu. Kama mmea si unaanza kwenye shina, kadhalika uimara wake unakuwa wapi? Shinani. Shina likiteteleka, si upo uwezekano wa mti kuanguka au mmea kuanguka? Kwa hiyo uimara kwanza una imarika wapi? Kwenye shina. Sasa shekhe anatufundisha hapa umma wa Kiislamu, umma mzima, kwa maana watu wote wa Kiislamu wamekubaliana kuwa shina la Uislamu, anna asla alislami, hakika shina, msingi wa Uislamu, wa awwala ma yu'maru bihi alkhalqu, wa awwala, na jambo la mwanzo, ma yu'maru bihi alkhalqu, lile ambalo viumbe wanaamrishwa nalo. Jambo la kwanza kabisa viumbe wanaamrishwa nalo. Hapa kuna kitu tukielewe alichokisema Ibn Taymiyyah rahimahullah, si jambo la mtu mmoja au watu wawili, umma wa Kiislamu. Sasa hii umma tusimuone bwana fulani yeye hayupo katika hilo tukasema kwamba hii kauli aliyosema Ibn Taymiyyah si ya sawa, mbona kuna fulani yeye kasema. Hapana, umma unaozingatiwa hapa ni wale maulamaa wake, wale maulamaa wa Kiislamu. Sasa usimuone mtu mtaani kwako yeye akawa ana mtazamo mwingine ukadhania wewe kwamba sasa mbona kasema umma wote, yani watu wote wamewafikiana hivi, mbona pale mtaani kwangu kuna bwana fulani yeye anakwenda kinyume. Huyo azingatiwi huyo. Tunaelewana? Maulamaa wa Kiislamu wenye kuzingatiwa wamewafikiana kuwa jambo la kwanza mtu analoamrishwa shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kuwa hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tu, wa anna Muhammadar rasulullah, na hakika Muhammadi ni mtume wa Allah. Hili ndio jambo la kwanza ambalo mtu anaamrishwa. Fabidhalika, basi kwa hilo, kwa maana kwa kukiri hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tu na Muhammadi ni mtume wa Allah. Fabidhalika, basi kwa hilo, yasiru lkafiru muslima, kafiri ndiyo anakuwa Muislamu, anageuka sasa kutoka kwenye ukafiri kuwa Muislamu, kwa sababu hili ndio jambo la kwanza, umma umekubaliana hivi. Tunaelewa vizuri eh? Ndio maana tunaona kwamba mtu akitaka kusilimu anatamkishwa nini? Shahada.
Fabidhalika, basi kwa hilo, kwa kukubali kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, yasiru alkafiru muslima, kafiri anageuka. Yasiru kwa maana anatoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine, ndiyo hii anakuwa ya hapa, ndio maana imetumika yasiru. Hakutaka kusema yakunu, angesema tu fabidhalika yakunu alkafiru muslima, lakini amesema yasiru alkafiru muslima, kwa maana anakuwa kafiri muislamu, kwa maana anageuka kutoka kwenye hali ya ukafiri kwenda kwenye hali ya nini? Ya Uislamu. Waladu waliya, na kadhalika. Kwa hili mtu akishakubali kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, yule adui anakuwa kipenzi. Waladuu waliya, na yule adui anakuwa sio adui tena, anageuka kuwa nani? Kipenzi cha Waislamu. Tuelewana eh? Walmubahu damuhu, na yule mtu ambaye damu yake iliruhusiwa, wa maluhu, na mali yake iliruhusiwa, maasuma dami wal mali, mtu anageuka sasa kuwa damu yake ni maasum, ni yenye kukingwa, na mali yake inakuwa maasum, ni yenye kukingwa. Mtu ambaye damu yake ilikuwa ni halali kuimwaga, kwa viwili hivi, shahada kwa Allah, shahada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali inageuka, damu yake inakuwa nini? Haramu, na mali yake inakuwa nini? Haramu. Tumeelewa maneno? Anasema shekhe, thumma in kana dhalika min qalbihi, kisha likiwa hilo la shahada, hii shahada anayotamka kwa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Thumma in kana dhalika, kisha likiwa hilo la kutamka hiyo shahada yake, min qalbihi, kutoka kwenye moyo wake, anatamka kwenye kinywa na kwenye moyo wake kakubali kile ambacho anachokisema, kwa maana si maneno ya mdomoni tu. Si inawezekana mtu akaongea maneno mdomoni, moyoni hayapo? Inawezekana mtu akaongea kwenye kinywa wala hakipo kwenye moyo wake. Sasa akiwa huyu mtu ni mkweli, anaongea kwenye kinywa chake na kutoka moyoni ndiyo hivyo hivyo kama anavyosema, faqad dakhala fil imani, kwa hakika mtu huyo ameingia kwenye imani. Ameingia kwenye nini? Kwenye imani. Wa in qalahu bilisanihi, na kama mtu huyo akilisema hili tamko la shahada kwa Allah na shahada kwa mtume, bilisanihi, kwa ulimi wake tu, duna qalbihi, pasi na moyo wake, kinyume na moyo wake, anaongea kufurahisha watu, si mkweli kwenye moyo wake, anazungumza shahada, anatamka shahada ili aonekane kwamba na yeye ni katika watu wa hiyo kalima, ili aonekane kwamba na yeye ni katika watu wa shahada. Kwenye moyo wake shahada haipo. Fahuwa fi dhahiri alislami, basi mtu huyo kwa udhahiri, kwa nje, kwa muonekano wa nje, huyo ni Muislamu.
Duna batinil imani, kinyume na imani ya ndani. Tunamuelewa vizuri hapa? Mtu anaweza akatamka shahada kwa uongo uongo, ndio kama Suratul Munafiqun inavyotuambia kwamba watu walikuwa wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutamka shahada, lakini Allah anashuhudilia kwamba watu hawa ni waongo. Kwa hiyo upo uwezekano wa mtu kutamka shahada, mtu kusilimu kwa uongo, upo uwezekano. Sasa akishatamka haya maneno, mtu ambaye kiasili ni kafir akaja kutamka haya maneno, sisi tunapokea haya maneno kwa udhahiri, kwa sababu ya ndani sisi hatuyaoni na hatuyajui. Kwa tutakubaliana naye kwamba yeye ni Muislamu kwa nje, kwa sababu Uislamu ni ule muonekano wa nje, imani ni mambo ya ndani. Tunaelewana vizuri? Uislamu ni ule muonekano wa nje. Uislamu ni muonekano wa nje. Kuna yale matendo ya nje, anatamka shahada, kisha kuna matendo yakawekwa, maulamaa wakayazingatia kwamba hayo ni katika nguzo za Uislamu. Ndio maana Muislamu anatakiwa atende, yani afanye, kwa sababu Uislamu ni ule udhahiri wa nje. Ukituonesha mambo ya imani ya ndani, si hayo hatuyajui, hayo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tuoneshe haya matendo ya nje, ukiwa muongo, ukiwa mkweli, si hatujui. Si tukusema wewe ni Muislamu, tutaamiliana na wewe kama Muislamu. Ina maana Waislamu tunaamiliana hivi kwa ule udhahiri wake. Tunaelewana eh? Na ndio maana mashekhe wanawavyuoni wanazungumza maneno mazito juu ya wale ambao Waislamu lakini hawaishi katika matendo ya Uislamu. Yaani kwao athari ya Uislamu haionekani, lakini wao ni Waislamu. Sasa Uislamu sio imani. Imani ndio jambo la wewe na Mola wako. Uislamu huu ni matendo ya nje ili watu waamiliane na wewe. Sasa mbona uoneshi athari yoyote? Kwenye kufunga haumo, kwenye kuswali haumo, si kwenye kitu gani haumo, kwenye nini haumo. Kwani wewe ni Muislamu wa sampuli gani? Ndio maana zikawekwa nguzo hizi, usivunje. Ya kushinda hayo mengine, basi ubaki na nini? Na nguzo hizi. Lakini kwa masikitiko, kuna baadhi yetu katika sisi Waislamu mpaka hizo nguzo tunavunja, hatubakishi hata nguzo moja, zote tunavunja. Imeeleweka hapo eh? Anasema Shekhe, wa ahlu sunnati wal jamaa, na ahlu sunnati wal jamaa, kuna neno hapa lilitakiwa liwepo. Mnaosoma kwenye vitabu huko hamna neno lingine? Hamna neno mujmi'un? Hakuna kwenye kitabu hiko kidogo? Hakuna. Itakiwe na ahli sunnati wal jamaa wamekubaliana ala anna awwala ma yajibu ala al-abdi shahadatu an la ilaha illa Allah. Na ahli sunnati wal jamaa wamekubaliana ala anna awwala, juu ya kwamba hakika cha mwanzo kabisa, ma yajibu ala al-abdi, katika yale yanayopasa juu ya mja, cha mwanzo kabisa katika yale yanayopasa juu ya mja, shahadatu an la ilaha illa Allah, Ahlu sunnati wal jamaa wamekubaliana hivi kuwa cha mwanzo katika yale mambo ambayo mtu yanamlazimu, yanawajibika kwake, jambo la kwanza ni shahada, kushuhudilia alla ilaha illa Allah, kuwa hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, na hakika Muhammadi ni mtume wa Allah, wa ifradullahi ta'ala bil ibadati, na kumpwekesha Allah aliyetukuka kwa nini? Kwa ibada. Wamekubaliana kwa Allah subhanahu wa ta'ala apwekeshwe fil ibadati, kwenye ibada zote. Tumeelewana vizuri eh?